Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni mwendo wa bata kwa matajiri tu kama sisi na wengine wachache ambao wako kwenye mitandao ya kijamii, wako kwenye spotlight, ila sisi wanyama tuko chini ya pazia, lakini tuna bata.
Bata batani. Mm. Okay. Mm. Okay. Tajiri aendagi bata, awalagi bata. Nakulaga tajiri ni kula bata. Yaani watu ukiona mtu anaenda kwenye sehemu na kula ana enjoy mani nini, huyo ana hela huyo. Ushaona kina Bill Gates wako busy mara wapi, yaani ukienda Bill Gates amekuja Bongo, anakuja Bill Gates Foundation kusaidia kitu fulani, afu anarudi zake huko. Ndio matajiri, ndio sisi, ma silent. Wakina Elon Musk wakaona michongo ya kwenda kula bata si wale ambao wana pesa ya kula bata kina Harmonize yuko mwezini mpaka yuko akishapata viela anaenda baharini huko, mpaka anaanza kuambia inahakikiwa mwanaume umweke mpenzi wako kwenye expensive boat na sio kumweka
Expensive yacht.
sio kumweka kwenye maboti ambayo ya ajabu ajabu, mwisho wa siku mje mfie kwenye maji. Matajiri kwamba hapo sema jamaa ana hela anakula bata. Kile matajiri yapo tu kimya, harakati tu mdogo mdogo nini.
Kwamba huwezi ukamkuta Bahalesa.
Yuko busy, tunakula maisha sisi. Kelele nyingi na ma Snapchat machawa, wapo kimya. Kina Mo hawa hapa. Wana pesa lakini hawajai kuonekana na kwa sababu wale wanasamia hadi senti. Ogopa sana tajiri. Matajiri ndo sisi yani ambao wanasamia hadi senti. Lakini nyinyi mnakula bata, nyinyi mna hela tu ya kula.
Kwani umejichanganya sio?
Yaani una hela ya kula tu. Hauna utajiri.
Bwana, tuko pale Zari the Boss Lady. Sasa sijui naye ana hela ya kula kwa sababu yuko kwenye bata.
Hela ya kula tu. Huyo hana hata milioni 200 kwenye akaunti yake. Tulisema milioni 400, ni anacheza tu pale afikie hata jelo pale. Zari jelo kabisa nini? Afikishe. Sasa kama aliongezewa hela gari ile gari lake Bentley aliongezewa na Mondi hela, kama una hela hizo zote maana yake ni kuzoa, tunakuvuta tunakununua. Kwa
Hata Diamond pia ameanza kufikia level za utajiri kwa sababu haendi kula bata naye.
ya asifi kijana huyo ana hela. Ashagaacha hayo mambo. Alionekana hiyo anakuwa kwenye mayachi kwa sababu alikuwa anafanya promotion ya ngoma yake. Wametutalala tititi. Alikuwa kwenye mayachi kule.
Siku moja ndani ya mwaka mzima.
Alafu alikuwa na wageni wa kutosha kutoka South Africa, kwa hiyo ikabidi wafanye promotion kali sana la kimataifa la kufa mtu. Watoto wake wale wakatoka ndani ma Escalade, manini, ma Rolls Royce, wambe tu, wambe.
Au ndo kwamba hali bata kila siku ila akila.
Ni la hatari, milioni 500 inaisha. Sasa mtabata nenda ka 500,000, alafu unaanza kuwaza, Mungu jana nimetumia hela shilingi 500,000. Anahitaji kwa msisitizo ili aonekane ni hela nyingi. Hawezi kusema 500,000, ikaonekana ndo Mungu tulikunywa. Aisa shilingi ngapi mwaka nilikuwa 500,000. Yote kaisha. Yaani inavyotajwa inakuwa nyingi yani. Unatakiwa ukitaja kinyonge, nilikuwa na 200,000 tu. Kumbe kawaida. Mungu 200,000 yote kaisha. Taja kwa uzito fulani hivi. Zari ana enjoy maisha, mambo ya weekend.
Jamani, hebu tuangalie hapo jamani video ambazo wakaweza kuziposti.
I'm thinking of giving you a code.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza ukaona. Cheki kwanza location kwanza hapo huko juu, alafu swimming pool ziko.
Hatari sana. Au ndo pale alipokuwa ameenda juzi kwenye mashule shule nini pale kwa siri shule nini ile alipokuwa ameenda jana, ilikuwa ni juzi ya anakagua shule, si majengo mapya si manini. Huenda ndo alikuwa ameenda hapo. Na mambo yalikuwa mambo sio ni hatari sana, usiombe kutu na bwana Pepsi. Ana enjoy maisha Zari the Boss Lady kwa kweli.
Ya anakula maisha.
Wenye pesa ndo wana enjoy. Lakini kama una pesa ndugu yangu, utakuwa unasikiliza tu majirani. Unakuwa unatamani kuwa kama wewe lakini kuwa kama wao lakini huwezi. Hatari mno.
Yes.
Watu wana enjoy maisha.
Ukiangalia kama hapa hivi, Zari sijui yuko kwenye sijui ndani ya ile apartment aliyochukua.
Itakuwa hatari sana.
Kwa sababu tunaona kama hapa hivi Hii location hii kama ndo ile
Ndio ile ya kipindi kile alikuwa anaonyesha ya itakuwa
apartment tatu.
ni ile apartment aliyochukuaga ya.
Tunabashiri tu jamani. Alafu yuko na kakake anamuita Big Brother Nasar.
Hatuna uhakika. Okay. Na defender moja hatari. Sio defender zile za maskari. Na hizo ni za kibdoni. Kwamba alijua na defender. Hizi ni defender, sio zile za serikali. Hizi ni za kula bata.
Defender ya bata, sio defender ya kukimbizana na mwizi.
Zile tenga mkamato, yani ukisikia defender imekuja mtu anasema nimekufa. Hizi ni za watu wanaenjoy maisha. Zari the Boss Lady. Ogopa sana. Watu wenye pesa ndo wanaishi hivi. Watu wenye pesa ndo wanakula, wanajua pesa kula.
Ila kweli hata nimeanza sasa kukubali hata Irene Uwoya kumbe hana pesa. Kwa sababu kama milioni 20 alikubali kwamba hii ni kiposti, mtandao utastuka.
Hawana kwamba nimetumia pesa milioni, watu watashtuka ya milioni 20. Sasa milioni 20. Yaani hizo ni pesa ambazo watu wanafanyia tu matumizi ya siku moja. Nimepata kamdada bana, kame nipiga hela bana. Siku moja nimeenda nimekanunulia,
Ni yale matajiri ambayo hayaragi bata yenyewe.
anakwambia sasa nikaifika, kanasema kwamba eti hakana gari. Kana kuchukua gari ya milioni 18, mara si bima, mara nini tena mdogo wake naye akasema na mimi ninunue pikipiki. Nikamchukua pikipiki kwenda kuemelea. Yaani vitu vidogo. Yaani siku moja, oye unataka nichukue kama milioni 50 hivi, lakini sasa nimewasaidia tu kwa sababu nikamchepuko. Yaani matajiri ya saga ni milioni 50 tu ni kawaida nini.
Ambayo hayaragi bata.
Lakini sasa ukiona mtu anatangaza milioni 10, nasema ndio hivyo. Sisi maisha yetu, nature yetu sisi wengi tumetoka katika familia tulio wengi, familia za chini. Sasa ikitokea ukapata vipesa kidogo, yaani ukaona, yaani unaona ni mengi.
Wana viona ni vingi.
Yaani ikitokea umepata ni kwamba uhakika wa kupata hata milioni 10, mimi milioni 10 zipo, unaona kama vile umeweza mchezo. Kuna vijana wengi unakuta wanavimba kitaa kwenye akaunti yake, mwambie kama mwanangu nikaonyesha akaunti yako, hakuna hata milioni 10. Lakini anavivimba na kwa sababu ana vilaki laki tano vimo tu mfukoni. Yaani anavimba na kama mimi mchezo ushagamaliza, afu na kigali nini, anakambia ni mimi. Lakini kwenye akaunti akasema mwanangu akaunti yako inasomaje mwanangu? Ukuta kuna laki, mwanangu kuna kama laki 9 sasa hivi mwanangu. Sasa laki 9 au milioni 2 au watu yani itakiwa uwe na fungu, yani kujifikia mpaka kuanza kuongea. Ukienda pale kuangalia namba zile, akasema asi mwanangu milioni 186. Nikazani ufike mwezi wa 9 nipige hata milioni 300, zikishafika milioni 300 hivi mwakani nipambane fika hata nifukuzie hata fika hata milioni 800. Yaani unasema ni mchongo, yani wanasema kwa huyu jamaa kwa ana plani zinaenda. Lakini ndugu yangu vijana watu wanatuvimbia mtaani, anakutukana alafu kwa sababu tu umeishi mazingira fulani ambayo pesa ilikuwa ni mgogoro.
Ya duni.
Kwa hiyo kuna watu ambao wameishi maisha ya pesa, hata hizo pesa wanatoka tu kawaida tu. Yaani hata akipata milioni ngapi sema tu kawaida tu. Kwa kina Irene Uwoya huenda pia naye pesa amezikutia, kwa kina Aristotle au pesa amezionea ukubwani sasa, yani kwa kina Irene akiwa anakula bata anaona kwamba Irene ana pesa, ni tajiri. Ya ana pesa mimi siwezi kumfikia, lakini sio za kiasi kwamba hadi mimi nimuogope kwamba anaweza kanifikia nataka kufunga kijana, nitakufunga wewe kuniongelea mimi vibaya. Aweza kanifunga kwa pesa ile. Nauza hata ng'ombe. Nauza ng'ombe, tunasimama mahakamani.
Na Irene.
Na akisema kwamba atanifunga kwa pesa yake, nauza ng'ombe. Nauza mifugo. Nauza hadi kuku, tusimame mahakamani. Kwa hiyo ni kawaida sana watu wanakula bata nini wakina Zari. Pesa tu za kula hizi ni pesa za kula wakina Zari. Ni sio kwamba Zari mimi namuogopa kwamba ana pesa za hatari. Ana pesa za kula tu huyo. Ukiona mtu anayewadharau matajiri atakuja kuwa tajiri zaidi. Ana pesa za kula huyu, hata Mondi tu. Nitakuja kuwa tajiri vibaya sana mimi. Mimi trust me. Itakuwa washushe wale matajiri waonekane tu ni watu wa kawaida, alafu wewe ndio ujione mimi ni bora. Uone mchongo wako unakuja kutika.
Ndio tuna jamaa hapa tunakutana tajiri ila kana mkolomea.
Una nini wewe? Una nini?
Ndio kusutulie. Hakuna.
Au kana hela, yani tajiri anza kusema, au kana pesa akashikaje? Au ndugu zake wana hela. Yani mpaka unakuwa na wasiwasi.
Kumbe hakana.
Kujikubali ni lazima. Kako vibaya kiasi kama kesi ikiunguruma miaka 200 kanafungwa.